Ya maswala ya mitihani ya kitaifa, sasa tuungane naye Robert Masai kutoka kaunti ya Kajiado, naye tujuze tathmini ikoje upande wake.
Naam, ni wakati mwingine tena ambapo wanafunzi wa darasa la 8 na wenzao wa gredi ya 6 watakuwa wanashiriki mitihani ya kitaifa kuanzia hapo Jumatatu. Na tumeweza kuzungumza na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kajiado ambaye ametoa hakikisho kwamba matayarisho yote yamekamilika.
We have 858 examination centers that will facilitate the assessment, the KPSEA assessment, with a total of 28,874 candidates. We have a total of 691 KCPE centers, with a total of 30,421 candidates for this year. We don't anticipate a lot, and especially now that we may not expect El Nino rains, we don't anticipate a lot of logistical challenges, and yet, or any other human challenges.
Na japo mkurugenzi huyo hajatoa takwimu kamili ya wanafunzi ambao labda wameathirika na mimba za mapema, amesema kuwa mikakati yote imewekwa kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wanapata mazingira tulivu ya kufanyia mtihani yao.
And some of our schools, a good number of our schools are hosting rescued girl children. Some of them, of course, may be in school, yet they are pregnant. If it happens that during the duration of exam, the period of doing the exams, labor sets in, we are set and we are ready to support them to do the exams under whatever circumstance, even if it means doing the exams from the maternities in hospitals or any type of stress. You can get an accident, and so we are ready for any eventuality.
Vilevile ameongeza kuwa mipango imewekwa kuhakikisha kuwa baa la njaa haliathiri mitihani hiyo.
Every school has planned for the candidates. They have planned for the candidates, and they have enough food for the candidates. It's not a big issue for the KPSEA and KCPE group because it's a 3-day exam. Yes, but it's important for the KCSE group because they are going to be there for about 3 or so weeks or 4 weeks.
And we thank God for a feeding program that is on in school, courtesy Light Up Hope. And we've not had challenges of learners dropping out of school this time around because of the feeding program. So we've retained our learners well.
Pia tumezuru shule mbalimbali hapa Kajiado ambapo matayarisho ya mtihani hiyo imeshika kasi. Walimu na wanafunzi ambao tumesema nao wameeleza matumaini ya kufanya vyema kwenye mtihani huo.
Naongojea kufanya mtihani la KPSEA na nimejitayarisha, nimerevise na najua nitapita.
We are prepared, we have revised a lot, our teachers have done everything, and we are a bit tensed, but we know that we can do it.
We are so ready and we are not panicking, and we are promising to bring good results. Yes.
At Saina School, we have a total number of 98 learners who will be sitting for their KPSEA exam and 98 learners who are going to sit for KCPE.
Kutoka shule ya msingi ya Saina iliyoko Kajiado mjini, mimi ni Robert Masai.
Naam, shukran sana.